Tupo na Malume Mgwani, sukari ya warembo. Unapoongelea Malume unaongelea wadada kibao nyuma yake wanakuwa wamemzunguka. Tumekuja kupiga naye story mbili tatu maeneo ya airport kwa uwanja wa ndege. Bwana Malume, mambo vipi?
Poa mshikaji, kama kaa.
Kama kawaida. Bwana, mimi na mashabiki zangu tuna maswali baadhi tunahitaji kufahamu kutoka kwako. Na kwa kuanzia tunaanza, tunaomba tufahamu Malume wa Singeli ni nani? Hilo ndo swala la kuanzia kwako. Yaani mimi na mashabiki tunahitaji kufahamu Malume wa Singeli ni nani?
Malume wa Singeli. Ukimzungumzia Malume wa Singeli unazungumzia kwamba msanii ambaye ana uandishi fulani hivi tofauti na waimba singeli wengine. Waimba singeli wengi sana wanapenda kutumia ladha ya rumba.
Ila wewe umekuja kitofauti zaidi.
Mimi huwa sipigi sana rumba. Kuna vinanda tu tofauti ambavyo tukiamua kutengeneza hata vingine vinatoka hata kwenye Bongo Flava au kwenye nini, lakini ndio hivyo, si unajua inabidi visampoliwe viwe vikali tupite navyo. Kwa hiyo tupite za rumba, tukipita za rumba pia huwa ni kali.
Anasema hiyo tofauti wake hapiti na nini na aina ya rumba. Yeye ana vinanda vyake vya tofauti. Namba mbili, Malume, tunaomba tufahamu kwamba una mipango gani katika mziki wa Singeli, kwa sababu ni chipkizi pia, so mkubwa sana, ni underground tunaweza tukasema hivyo, upo chini. Una mipango gani katika career hii ya mziki wa Singeli mjomba?
Mipango ipo, sema tusubiri tu kuona matokeo, kwa sababu tuna mipango mingi sana, ila matokeo pia yatakuwa mazuri, ila siwezi nikazungumzia mipango kwa sasa.
Anakuambia subiria, mambo mazuri yanakuja, hata kuweka siri waziwazi. Malume, changamoto gani unapitia katika mziki toka ulipoanza mpaka sasa hivi? Na tunaweza kujua umeanza mziki mwaka gani? Na toka ulipoanza mziki wako mpaka sasa hivi changamoto gani ambayo ukikaa chini unasema katika mziki wangu kuna kitu kilinikuta, da, hii ni noma sana. Kama ni ngumu sana huwezi kuhadisia, pia unaweza kutoa hata kwa ufupi tu.
Naweza nikaelezea kwa ufupi pia. Mimi nimeanza kuimba nafikiri niko darasa kama la 3 hivi,
Darasa la tatu 2000 na ngapi hiyo mzee wangu? Kitambo kidogo.
kitambo mwanangu, ilikuwa kama 2014 hivi.
2014 unaanza mziki mpaka sasa hivi 2025. Miaka kibao imepita. Changamoto ipi mzee wangu ambayo ilikukwamisha wewe, yaani ikafikia hatua ambayo ukasema mimi naweza nikaacha mziki huu? Yaani ngumu kabisa kwa upande wako.
Kwa mziki wa zamani unajua tena hasa hasa, yani kwa mziki wa zamani, kwa mimi jinsi umri wangu ulivyokuwa mdogo, sawa bwana, watu wakaweza kunipa kipato kikubwa, labda nije nitunzwe, lakini huwezi ukalipwa. Na imani hata kina Msizo au hata wakina Sholo, sijui akina Msagasumu pia walikuwa wapati kipato kikubwa kama mziki wa sasa hivi ambavyo unalipa, sawa bwana. Kwa hiyo unaweza ukapiga show usilipwe, tena show nyingi tu, sio show moja. Shapiga show nyingi tena show za kisela, show we Mido.
Unaenda kupiga show ila upate kitu na bado umekaza moyo eh. Mungu dereva, ile kauli Mungu dereva inasimama hapa. Meneja wako anakuinua nini?
Sapota zipo.
Basi tunaomba tufahamu uongozi wako ni uongozi wa Malume bwana, mimi namtaka Malume hivi na hivi. Je, meneja unaye, management ipo?
Management. Kuna brother ananisimamia yupo. Huo ukinitaka mimi unaweza kuongea na yeye.
Ni blaza yako kabisa au maisha tu ya muziki yametukutanisha naye? Kwa sababu si boy muda kokote tutakapokutana wanaume hatuwezi kununiana.
Sio maisha ya muziki.
Wapi mlikutana?
Tangu Sikonga tumesoma wote, sema kuna madarasa kadhaa alikuwa amenizidi. Kwa hiyo alikuwa anakubali kitu ambacho mimi nafanya, sawa bwana. Kwa hiyo mimi yeye hapo kumaliza shule akaniambia, mdogo wangu inabidi ninakusimamia, nasoma hiyo.
Ndio.
Lakini mambo yakaenda mrama mrama, na mwenyewe kwa kipindi hicho alikuwa bado ana force, kwa hiyo bado hatukuweza kutimiza jambo la kunisimamia. Lakini baada ya miaka kadhaa kweli akaniambia mdogo, siku akanitafuta, mdogo wangu upo wapi? Nipo sehemu fulani. Bwana njoo. Tumekutana siku hiyo tukaenda studio.
Ndio likatoka goma lipi hapo?
Kuna mapenzi na penzi la, angu penzi la, angu penzi la, angu penzi la.
Nzuri hiyo. Msanii gani wa Singeli unatamani kupiga naye ngoma yani? Bwana, mimi Malume ila kuna msanii fulani wa Singeli bwana, kazi zake zinanikosha sana. Ni msanii gani hapo unatamani kuruka naye kwako wewe kwa upande wako?
Wa kwanza mimi namkubali bwana Kaji bwana.
45.
45 mimi namkubali, yani natamani sana.
45 ujumbe kwako.
Malume bwana, shabiki wako, yaani wewe ndo idol wake, anakufuatilia, anatamani afanye ngoma nawe. Namba mbili.
Namba mbili, Msomali. Msomali fundi sana Msomali.
Somali mwanangu, ujumbe ukufikie huo. Popote ulipo Msomali mwanangu, Malume bwana, tunaweza tukatoka hapa, mimi naweza nikampatia pia hata mawasiliano yako tufanye kitu bwana. Somali huwezi kumkataa ndugu yangu huyo.
Na Bala MC.
Sauti ya kitaa.
Sauti ya kitaa.
Bala MC. E bwana Malume, kuna EP yoyote au albamu kutoka kwako?
EP ipo na hata albamu ipo, ndio maana nikakwambia kuna mipango mingi. Lakini nisingepaswa yani wapaswe tu kuona matokeo, watarajie tu.
Subiri. Kwa nini toka uanze mziki wako hujatoa EP yoyote wala albamu? Kuna shida yoyote ilikuwa inakwamisha hivyo vitu?
Hapana, mipango. Nikwambia kitu kimoja.
Kwa wakati utakapofika vitu vitakuwa kwenye mstari wake. Ukiachana na mziki, harakati gani nyingine ambayo inakuingizia chochote kitu kwako wewe?
Harakati sina kwa sasa, lakini mziki unaniingizia kipato ambacho mimi nakitaka. Kwa sababu
Kuna leo, kuna kesho. Achana na mziki, yani mziki tumeweka pembeni. Tufanye Malume hapo kwenye mziki, yani kitu gani ambacho unaweza kukifanya ambacho kinaweza kuingizia kipato kwako wewe?
Kitu gani ambacho naweza nikafanya? Mimi kazi yote nafanya mwanangu. Kwa sababu gani? Usinione Malume wa sasa hivi hivi.
Sasa si sukari yao, tozi.
Hapana, sio tozi mwanangu. Mimi panya sema tozi.
Panya
Sema tozi.
nzuri hiyo nimeipenda. Kipi hatukijui kutoka kwako Malume?
Kipi mkijui kutoka kwangu? Malume ni mtu mmoja mcheshi sana kwanza. Alafu pia anapenda sana marafiki.
Mcheshi sana lakini pia anapenda.
Sana marafiki.
Bwana mtazamaji wa Mido Focus TV, nataka tumalizie kipindi kwa swali moja. Sijajua kama ataweza kulijibu mwenyewe kama linavyotakiwa ama itakuwa vipi. Bwana Malume, kwa nini wewe kila ngoma yako, yani kila ngoma yako unasifia yani unasifia wanawake, yani unasifia mapenzi, unasifia mapenzi, unasifia mapenzi? Hebu niambie sababu moja. Yani kila ngoma yako kwa mimi nilizosikiza, kwa ngoma yako unasifia, ni kuna mtu unamsifia ama yani ni mapenzi na usu mapenzi? Sijaona bakola ngumu kabisa kusema tukimbize hivi na hivi, shida inakuwa nini?
Shida. Da. Mwanangu mimi sio kwamba siwezi kuimba mziki wa ngumu. Mimi nimetokea kwenye mziki wa ngumu. Mimi nikikwambia nilikuwa naimba kama Kaji, unaamini?
Kama kaja double killer.
Sauti yake na naweza nikakuimbia pia.
Tuonjeshe kidogo.
Nikuonjeshe? Ah. Si tuko paka tumolo lakini hatukeshi, nalewa paka tumolo lakini siveshi, watoto wanapenda mapenzi wala mbeshi, demu wangu simshike utanipa kesi. Si tuko paka tumolo lakini hatukeshi, nalewa paka tumolo.
Usitulie, usitoe uonjo. Sasa kitu mbona huku mkali, yani katika upande huu wa Singeli Bakola ni mkali, kilichokufanya utoke huku uhamie katika Laza ni kitu gani? Yani ambako umebezi sana kwenye Laza, nimebezi sana unajua Malume. Ngoma zako nyingi zinaenda ila ni hivyo yani ni Laza ni. Vipi Bakola kuhusu Bakola?
Mziki wa Bakola naupenda sana, lakini mziki wa Laza mimi naamini kwamba utaniingizia kipato kikubwa sana kuliko Bakola. Kwa sababu gani?
Kwa nini? Kwa sababu hata MC Zone alikuwa anapiga Bakola, sasa hivi kahamia kwenye Laza. Hem, tupeni siri ambayo sisi hatuijui mashabiki. Kwa sababu hata MC Mfani kipindi hicho alikuwa ametoka kwa ajili ya Singeli Bakola, ila sasa hivi kaingia kwenye Laza. Na wewe naye umetoka kwenye Bakola, unasema Singeli Laza itakuingizia kipato kikubwa. Kuna nini hapo siri iliyojificha?
Siyojificha kwa sababu kuna ushindani. Ila sitaki kuelezea, lakini naweza nikasema kwa zamani palikuwa na PK na Wenga, Msagasumu na Kapala, Manifongo na Sholo Mwamba, ila kwa sasa inawezekana mkamnajua ni nani na nani. Kwa hiyo huwezi ukaingilia nani zao, waache wafanye. Sawa? Sisi ninafanya muziki mwingine.
Bwana mtazamaji wa Mido Focus TV, mimi nataka nionyeshe meneja Malume Mgwani. Kwa hiyo yote anataka kutia pesa. Meneja sogea bwana, karibu. Wamshikie meneja, njoo bwana. Habari tumalizie. Unaangalia Mido Focus TV, tulikuwa maeneo ya airport, tulikuwa na mwanetu Malume.
Ndio.
Tumeongea baadhi, kama kuna sehemu pia tumeenda longi. Wewe ndo mtazamaji unajua Mido Focus TV, mziki na riziki.